Saa 7:30 za mchana katika jiji la Dar es Salaam, baraka ya kipekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kuishusha mvua ambayo pengine inaongea kuhusu mema ambayo yatakwenda kufanyika majira ya saa 2 kamili za usiku wa leo, ambapo Tanzania wanakwenda kutupa karata ya msingi dhidi ya Uganda The Cranes hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiki ndicho ambacho kinajiri wakati huu katika jiji la Dar es Salaam, ukame ukiwa umeondoka tayari, nikiwa na maana ukame wa hali ya hewa umekuwa swadakta kweli kweli. Kijibaridi fulani hiki ambacho kinaruhusu kila kitu kufanyika katika jiji la Dar es Salaam, kikitawaliwa na maji mengi kwenye ardhi, kusubiri mchezo wa kutupwa kati ya Uganda ambao watakuwa wageni dhidi ya Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Saa 2 kamili itakuwa ni kick off ya kihistoria pengine kwa kutokea katika ardhi hii ya Benjamin Mkapa, wa Tanzania wengi wakiwa kwenye matumaini makubwa, wengine ambao wapo karibu na jiji la Dar es Salaam wakiwa kwenye mseleleko aina yake, nikiwa na maana hakuna kiingilio kwa mashabiki ambao watajitokeza kwenda kuutazama mchezo huu wa kihistoria. Kuisaka tiketi ya kufuzu AFCON ndio ambayo inatafutwa leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kati ya Tanzania ambaye ana alama 4 kwenye kundi ambalo anaongoza Algeria, chini yake akiwepo yeye Tanzania. Wa mwisho kabisa kwenye mkia ni Uganda The Cranes ambaye mchezo wa mwisho alitoka kupoteza dhidi ya Tanzania kwa bao la Simon Happy Goli Msuva. Urejeo wa Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala unatajwa pengine siku ya leo kwenye usiku wa matumaini wa Tanzania unaweza kuongeza kitu. Ubora wa Mbwana Ali Samatta, lakini pia Simon Happy Goli Msuva unatajwa pia pengine leo kwenye usiku wa leo unaweza ukaifanya Tanzania iwake kwa furaha kweli kweli. Lakini pia nani ambaye afahamu ubora wa mlinzi chipukizi Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto wakiongozwa golini na Aishi Salum Manula, leo unatajwa pengine Mwenyezi Mungu akisaidia Watanzania watafurahika. Uganda wao wanajivunia kitu kimoja tu kwenye historia, wao ndo washindi mara nyingi zaidi kwa Tanzania. Kwa hivi karibuni Watanzania wameanza kuelewa ni jinsi gani ambavyo wanaitamani tiketi ya kuelekea AFCON. Kibarua kingine cha nguvu, mara ya mwisho vyuma hivi kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye hatua za kufuzu AFCON, Tanzania iliondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Uganda. Leo hii usiku wa matumaini kwa Watanzania wengi ambao pengine majira ya saa 2 watakuwepo wamejaa katika dimba hili kuishangilia timu yao ya taifa ambayo ina matumaini makubwa sana. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo na kuonyesha hali halisi ya dimba la Benjamin Mkapa hivi sasa ilivyo. Watu wengi wakiwa na matumaini wakitoka magharibi, mashariki kuja kutawala katika dimba la Benjamin Mkapa kuwatazama wachezaji wao pendwa. Mimi ni Mtanzania ambaye mbele yangu nimeitanguliza Taifa Stars nikiamini ya kwamba pengine inaweza kutuaminisha usiku wa leo kiza kuwa mwanga. Waliotuaminisha hivyo kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda huko Suez Canal Misri. Ishindwe nini leo katika ardhi ya dimba la Benjamin Mkapa, sehemu ambapo pengine ndo fahari ya michezo kwenye uga wa michezo hapa nyumbani Tanzania. Mbwana Ali Samatta Popa watakuwa wanachuana vikali na wakina Emmanuel Arnold Okwi, Faruku Mia, Simon Magola, mmoja wa magolikipa bora katika ardhi ya Uganda. Tusubiri na kuona itakuwaje, lakini nakupa hali halisi ya dimba la Benjamin Mkapa, hali ya hewa ikiwa safi kabisa, hakuna mvua yoyote wakati huu. Nazungumza kwamba mashabiki, ni jukumu lenu kuja kuishangilia timu yenu ya Taifa Stars ikija kucheza saa 2 kamili za usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni kuahidi tu sisi kama Bonatv tutakuwepo hapa kukuletea ambacho kitakuwa kinajili ndani na nje ya dimba la Benjamin Mkapa kabla na baada ya mchezo. Vyote utavipata hapa hapa katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Huko kote utapata matukio mbalimbali, lakini YouTube salia hapa hapa ili wa kwanza kuyajua yote ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba la Benjamin Mkapa. Golden Boy James Ebo, mwenzangu nyuma ya kamera ni Director Alon. Usisahau kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, Bonatv.
Mimi naitwa Saidi Suleiman Kigola, natokea Kigamboni Vijibweni. Nimekuja hapa ili kuangalia Taifa Stars.
Kipi ambacho sasa unataka kukiona leo kwa Stars?
Nachotarajia kukiona ni magoli tu peke yake. Nimekuja kwa ajili ya ushindi peke yake. Watu wengi wamekuja hapa ili kuishangilia timu yao ya taifa na hatutaki tuiangushe timu yetu ya taifa. Ndio maana tukakusanyika ili tuishangilie timu yetu ya taifa. Tunataka magoli 3 leo. Uganda apigwe 3 kama amesimama.
Ndio.
Mimi ndio ninavyoona na Watanzania wenzangu waliokusanyika hapo, mnaona tunaloa na mvua. Tunataka ushindi siku ya leo. Haina shida.